Mungu amekuwa mwaminifu, kimbilio, tegemeo. Wakati mwingine tena tunataka tusikize neno la Mungu ili ya kwamba tupate kusimama imara kwa neno na kujengeka kwa ajili ya neno la Kristo. Ninawakaribisheni nyote mahali ambapo Bwana amewawezesha mpo, uwe ng'ambo, uwe nchi yetu ya Kenya, uwe US, uwe katika nchi yeyote, iwe Afrika, Europe na kwingine kokote. Ninakukaribisha tena, karibu sana. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu Mfalme, tunakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Umekuwa mwema siku zote, na ndiposa uliweza kukirimiwa jina ambalo limeshinda majina yote, kwamba kwa jina la Yesu kila ulimi ukiri na kila goti lipigwe na kila moyo uamini. Asante Baba kwa neno ambalo naenda kusoma, ili ya kwamba unitumikie tu kama chombo, na ni kwa Yesu nimeomba, amen. Nataka tupote neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango ni wa 18, mstari ni wa 35 hadi 43. Na kichwa cha neno la leo ni kwamba imani ambayo inafanya kazi. Imani inayofanya kazi. Na tusome neno la Mungu. Ikawa alipokaribia Jericho, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, nirehemu. Bali basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze. Lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake. Na alipokaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini, Bwana, nipate kuona? Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfata Yesu huku akimtukuza Mungu, na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Kwa hiyo asante Yesu kwa neno lako. Hapa tunaona ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ameketi njiani, na Yesu katika kazi yake na pilika zake za kuzunguka katika miji na vijijini, njiani, mahali popote, akifundisha na kuhubiri na kutangaza ufalme wa Mungu, alikuwa na watu wengi ambao walikuwa wameambatana naye. Na Kristo akipita njia ile, kuna mtu ambaye amekuwa pale muda mwingi ama siku nyingi, na kazi yake ilikuwa ni kuomba sadaka, kwa sababu mtu huyu alikuwa kipofu, mtu huyu alikuwa kwamba hajiwezi, mtu huyu hawezi kuona, mtu huyu hawezi kufanya chochote kwa maana yeye ni kipofu. Kwa hivyo saa ikifika ama wakati wake unapofika, anabebwa, kama ni asubuhi, analetwa pale njiani na watu ambao wanambeba ama wanamwelekeza wakimshika mkono ili ya kwamba aje aombe sadaka. Na neno la Mungu linasema kwamba Kristo alipokuwa akipita mahali pale, mtu huyu alisikia sauti ya watu wengi wakipita mahali pale, na akauliza, je, kunani ama kuna nini? Na watu ambao walikuwa pamoja na Kristo, umati wengine wao wakamwambia kwamba Yesu mwana wa Daudi yuwapita hapa hivi ama hapa hivi. Na neno la Mungu linasema kwamba ndipo mtu huyu hatimaye akapasa sauti akasema ya kwamba Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Na wale ambao walikuwa karibu na Kristo wakamwambia kwamba usifanye kelele, nyamaza, kwa sababu Kristo anapita. Jambo ambalo linatupendeza ni kwamba mtu huyu aliendelea kupaza sauti, hakuogopa umati, hakuogopa sauti za watu ambao walimkataza. Na Yesu aliposikia sauti yake mara ya pili, aliamurisha akasema ya kwamba mleteni kwangu. Na Biblia inasema ya kwamba walipomlete kwake, Kristo alienda direct kwa kumuuliza, unataka nikufanyie nini leo? Sio kesho, leo. Na Biblia inasema kwamba naye kwa sababu alikuwa na imani akasema kwamba nataka nipone. So alinyakua fursa akasema kwamba nataka nipate kuona. Na Biblia inasema kwamba na Yesu naye akamwambia kwamba na upate kuona kwa sababu una imani, na imani hiyo imefanya upate kuona. Ndugu yangu, imani inafanya kazi. Mpendwa kaka, imani inafanya kazi. Mpendwa dada, mahali popote, imani inafanya kazi. Biblia inasema katika Waebrania kwamba bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Mpendwa huyu kipofu alikuwa na imani na akampendeza Kristo na Kristo akamponya. Kwa hivyo tunaweza kujifunza nini kuhusu maandiko haya ambayo tumesoma? Number one, ama la kwanza ni kwamba mtu huyu alijua kuomba kutoka kwa Yesu kile alichokuwa akitaka. Ukisoma mstari wa 38 hadi 40, Biblia inasema ya kwamba akapiga kilele akisema, mwana wa Daudi unirehemu. 40 inasema kwamba Yesu akaamuru aletwe kwake baada ya kuomba ya kwamba mwana wa Daudi nirehemu. Hata nawe mahali ulipo, ukijua kuomba Kristo, ukijua kumuita Kristo, ukijua kunyenyekea mbele zake katika sala na maombezi, neno la Mungu linasema kwamba Mungu wetu si kiziwi. Baba wa mbinguni anakupenda mpendwa. Muombe tu Mungu. Unaweza kuwa uko ndani ya hospitali, unaweza kuwa uko nyumbani, wewe ni mgonjwa, unaweza kuwa haujiwezi kwa muda mrefu katika maisha yako, unawaza na kuwazua usiku na mchana, nitafikia wapi? Itakuwaje? Ni nini? Wakati ambapo fursa inapofika na unachukua hatua ya imani, neno la Mungu linasema ya kwamba mpendwa Bartimayo aliomba na Mungu akamsikia. Hata nawe ukiomba, Yesu anakusikia. Haijalishi wewe uko wapi, haijalishi ni mahali gani ambapo ulivyo. Yesu haangalii sura, Yesu haangalii maumbile, Yesu anatazama moyo uliomwamini. Mwamini mwana wa Mungu, naye atakutendea kile unachotaka. Biblia inasema kwamba alipoomba ilimlazimisha Kristo kusimama asikie ni nini ambacho huyu mwana wa mwanadamu wa kawaida anasema. Na Biblia inasema kwamba wakati ambapo alipaza sauti, Kristo alisimama akasikiza chenye alikuwa anataka na akapata uponyaji wake. Maana alikuwa na imani, siku ya leo lazima nipone. Jambo la pili, tunajifunza ya kwamba mtu huyu he did not pay attention to the surrounding, yani hakupatiana masikio yake ama hakupatiana moyo wake kwa ajili ya wale ama zile sauti ambazo zilimzunguka. He did not pay attention unto them. Malengo yake na imani yake ilikuwa inasema kwamba leo ni siku yangu ya uponyaji, tazama Yesu, ita Yesu. Ni mara nyingi tunakosa baraka za Mungu kwa sababu ya kusikiliza sauti zingine ambazo hazitufaidi. Wanadamu wanaweza hata kukupinga, mapepo yanaweza zungumza sauti unasikiza. Shetani anaweza kuja na sauti nyingine ndani mwako ya kukufanya ukufe moyo. Unahisi ya kwamba umekufa moyo, hauna haja hata kwenda kanisani, hauna haja hata kumsikiza Mungu, hauna haja hata kusikiza neno, hauna haja ile tamaa, ile urge, ile tamaa ya kutaka nisikize neno la Mungu, unakuta kwamba haipo kwa sababu ya sauti zingine zinazonena kando yetu ama katika mioyo yetu. Sauti hizi wakati ambapo tunapozisikiliza and we pay attention unto those voices, unakuta kwamba tuna miss baraka za Mungu. Kuna watu kwa Biblia ambao walisikiza sauti ya Mungu na wakabarikiwa. They did not pay attention to the surrounding voices.
Kwa sauti ambazo zilikuwa zinawazunguka. Hawakupay attention, Bartimayo hakupay attention kwa hali ya mazingira. Maybe uko katika mazingira ambayo ni ngumu mno, ambayo unaona kwamba hata hapa nikiomba Mungu hatanisikia. Nataka nikwambie kwamba Mungu wetu anakusikia kutoka popote ulipo. Ukiwa na imani, ukimuomba, ukiwa na imani, usipokubali sauti zingine kukuzuia, usipokubali ile uzito ambao shetani ameweka juu yako kukuzuia, usipokubali kazi ya giza kukuzuia, neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana anaamurisha leo ya kwamba upate uponyaji. Kwa hivyo wewe mahali ambapo uko hapo, katika ile shida yote ambayo uko ndani, muite Yesu naye atakuponya. Yeye ni Mungu wa karibu na yeye ni Mungu ambaye anakupenda, ndio sababu akafa msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ukimuita yeye ni mwaminifu, mwamini tu, mtazame tu, ni Mungu wa karibu. Kisoma katika kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema kwamba basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Tuweke kando kila aina ya mizigo ambayo tuna pay attention to. Tuweke kando hiyo mizigo, dhambi tuweke kando, mambo ambayo inatuvuruta nyuma tuweke kando, habari ambazo hazistahili tuziweke kando. Tutazame Kristo na neno lake na nguvu zake. Kwa hivyo Bartimayo alitambua ya kwamba ni lazima ni pay attention kwake Kristo, lakini si kwa mazingira. Kama umeweka moyo wako juu ya mazingira ambayo hayakufaidi chochote, wachana nayo. Tazama Yesu aliye msalabani, aliyeshinda mauti, na yeye yu hai, ameketi mkono wa kuume wa Baba mbinguni. Jambo la tatu ni kwamba Bartimayo ama kipofu huyu alikuwa specific, alikuwa na lengo, alilenga kile alichotaka. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 41 ya kwamba wataka nikufanyie nini? Anamuuliza Kristo, naye akasema ya kwamba nataka nipate kuona. He was specific ya kwamba shida ambayo imeniweka hapa ni kuona, ya kwamba ni upofu, sioni. Lakini leo hii, fursa hii na wakati huu na hata dakika hii ambayo niko hapa, nataka nipate kuona. Wewe una specific shida yako ni nini haswa? Ni nini unataka Mungu akutendee? Labda hauna kazi, ambia Yesu, Baba, nipe kazi. Labda ni ukoo umekufunga, ambia Yesu ya kwamba Baba, nifungue katika laana za ukoo. Yesu ni mwaminifu, yuko tu hapo kwenye upo. Yeye ni Mungu wa karibu sana, yuko tu hapo. Yesu hayuko dunia ingine ambayo tunasema tunaenda kumtafuta, yuko tu hapo. Ukichukua tu imani na uwe specific, ni umwambie lile ambalo unapitia ndani. Mungu ni mwaminifu. Baba aliuliza Solomoni, akamuuliza kwamba Suleiman, ni kitu gani ambacho nataka nikufanyie? Omba chochote. Suleiman akaomba kwamba Baba, nataka unipe hekima jinsi ya kuamuru Israeli. Bwana akamwambia, umeomba jambo zuri, nitakupa hiyo na nitakuongeza vingine. Be specific na uombe katika imani. Imani ni kitu muhimu sana kwa maisha yetu ya Ukristo. Tuna imani ya kwamba Yesu anaponya. Tuna imani, tuna hakika ya kwamba Kristo anaweza. Wakati ambapo Biblia inasema Bartimayo aliona, tunaamini Yesu aliponya Bartimayo. So popote ulipo katika shida hiyo, katika jambo hilo, katika mambo hayo, katika misukosuko, katika mawimbi makali ambayo unapitia, Kristo anakuuliza wataka nini? Mwambie Baba, nataka nipone, nataka nipate promotion, nataka biashara yangu iinuke, nataka unipe vipawa nikutumikie, nataka Bwana zidisha imani yangu. Mungu ni mwaminifu, na ukisoma neno ukimwamini anazidisha. Jambo la nne, tunaona ya kwamba imani inayofanya kazi ni imani ambaye inasema ya kwamba nitapona leo. Kwa hivyo imani katika Kristo ambayo tunamwamini Yesu Inasema kwamba tunapona leo hii. Tukisoma katika mstari wa 42, Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Kwa hiyo Yesu alimwambia kwamba unataka upone, ndio, upate kupona. Just like that. Ni hivyo tu, upate kupona. Imani ambayo inafanya kazi inasema ya kwamba leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu, mimi napona. Leo ni siku yangu, mimi nainuliwa na Yesu. Leo ni siku yangu, ni miaka mingi natamani kujenga, sijajenga. Leo naenda kujenga. Nataka nikwambie kwamba kuna vitu ambavyo umekuwa ukitamani katika Bwana. Umekuwa ukitamani Mungu akufanyie. Umekuwa ukitamani ya kwamba Bwana akupiganie na akuinue. Leo amini, imani yako ifanye kazi leo. Imani ambayo ina nguvu kama ya babu yetu Ibrahim. Abrahamu alimwamini Mungu na akahesabiwa haki. Hata alipoenda kutoa Isaac, aliamini ya kwamba Mungu aliyenipa Isaac katika uzeeni ana uwezo wa kunipa tena wengi sana hata katika miaka hii, maana Mungu anaweza yote. Imani iliyo katika Kristo, ambapo tunapomwamini na kumtumainia, inafanya kazi. Ni kitu gani ambacho nataka Bwana akufanyie? Amini leo, imani yako itafanya kazi. Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia imani yako imekuponya. Je, wewe unaamini Yesu anaweza? Unaamini Mungu yu hai na anafanya? Unaamini Kristo anatenda makubwa? Unaamini Yesu anafufua wafu? Unaamini ya kwamba Kristo anaponya hata vipofu wanaona? Unaamini viziwi wanasikia? Unaamini ya kwamba bubu wanazungumza na wanasema tena upya na wanakuwa tena wazuri? Unaamini ya kwamba Mungu anaponya hata magonjwa ya kila namna? Kuna magonjwa mengine ambayo hayana tiba, mpendwa, lakini Yesu anaponya yote. Hata ukienda hospitali, nasema usikose kwenda hospitali, enda hospitali uone daktari, lakini Yesu anaponya. Ukimwamini, ukimtumainia Kristo anaponya. Mwamini tu, yote yanawezekana. Biblia inasema katika Waebrania 11:6 ya kwamba usipokuwa na imani huwezi kumpendeza Mungu. Kwa hivyo Bartimayo alikuwa na imani na akajua kwamba leo ninapona. Leo Mungu anakutana na shida yangu. Leo ninaenda kufunguliwa. Leo Yesu anaenda kunitendea yale ambayo nimekuwa nikitarajia nitendewe. Wanadamu hawakuweza kunisaidia. Wengi wamenichangia pesa mahali ambapo nimekaa hapa njiani. Wengine wamepita wakiniambia pole. Wengine wamepita wakiniambia pole sana, sorry kwa yale ambayo unapita ndani. Lakini leo naenda kupata kitu kingine tofauti. Yesu akamwambia utapona leo. Naye akapata kupona kwa sababu ya imani iliyofanya kazi ndani mwake. Jambo la mwisho ambalo ni la tano ni kwamba alimfuata Kristo. Ukisoma mstari wa 43 inasema kwamba mara hiyo akapata kuona, akamfuata Yesu huku akimtukuza Mungu aliye hai. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Ninapenda huyu mzee sana, ama huyu kijana, ama huyu kipofu. Ninampenda sana. Biblia inasema kwamba baada ya kupona alimfuata Kristo. Wewe Mungu anaenda kukutendea mahali ulipo. Unaenda kufuata nani? Kuna watu wamefuata watu wengine wakaaibika. Kuna watu walifuata dini wameaibika na dini zao. Kuna watu wamefuata desturi za ukoo na jamii zao, lakini wameaibika nazo. Lakini ukimfuata Kristo hautaaibika. Pendwa, Yesu ni mzuri. Kristo ni mwema. Kristo ni mzuri. Tunashukuru Mungu Baba kwa kutupa mtoto wake, mwanawe Yesu Kristo. Kafa msalabani, kamwaga damu, akasema yote imekwisha. Fata Yesu. Sikiza sauti za Kristo katika neno lake na umfate. Ukifata Yesu hautaaibika. Ukifata Yesu atakuondolea aibu zote. Ukifata Kristo atakupigania katika hali yote ile ambayo unapita ndani. Hakuna kitu kinamshinda. Alishinda mauti, akaenda kuzimu, akanyang'anya ibilisi ufunguo. Yeye yu hai, akasema yote imekwisha. Akaonekana katika barabara za Yerusalemu, na wengine ambao walikufa katika Bwana alipofufuka wakaonekana.
Kristo ana nguvu. Hakuna mtu mwingine ambaye alifufuka na wengine katika Bwana wakafufuka isipokuwa ni Kristo. Wengine wametumainia manabii wa watu wa ulimwengu huu, manabii wa uongo. Kuja kwa Yesu, yeye ni zaidi ya nabii. Kristo ni zaidi ya nabii. Yeye ni zaidi ya mwanadamu. Hata kama alikuwa ndani ya mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, akakaa kama mwanadamu duniani ili ya kwamba atukomboe, lakini yeye ni zaidi ya hiyo. Yeye ni Mungu. Fata Yesu mahali ulipo, mtumainie, jitenge na mabaya, jitenge na kutoamini, mwamini, na wewe utaona mabadiliko ndani ya maisha yako. Ukimwamini Yesu utamfata, na yeye atakupigania na atakutawala. Ndugu yangu, mahali ulipo, Yesu ndiye njia, uzima na ukweli. Kwa hiyo kama yeye ni njia, basi tufate njia yake ambaye ni Kristo, na Kristo mwenyewe ndiye njia. Kama Yesu ndiye uzima, basi uzima wa haki unapatikana ndani mwake. Hebu tumfate na tuelekee mahali tulipo, naye atatuponya, atakubariki, atakuinua. Hata kama umezungukwa na maadui wengi ambao wanakutafuta, maadui wanakupiga vita, watu wanakupiga vita, ni shetani alinunua watu hawa, ama shetani alinunua mioyo hii kukupiga vita na kushindana na wewe. Wachia Yesu na umfate. Ukimfata utaona mkono wake na nguvu zake katika maisha yako. Hakuna lolote asiloliweza Bwana. Kwa imani Bwana Yesu anaweza yote. Na tuombe pamoja. Baba Mwenyezi Mungu Mfalme, tunakushukuru Baba, tunakuinua. Umekuwa Mungu na umekuwa Mwokozi. Ulikutana na Bartimayo Baba na ukamwonea huruma, naye akakwambia kwamba nataka nione. Kuna msikilizaji hapa Baba, kuna wengine ambao wako katika hali ngumu, hali ya shida, hali ya matatizo. Kuna wingu limepiga mwingine mahali alipo, lakini anasikia sauti hii. Baba, katika jina la Yesu tunaomba na ninaomba katika imani, nyosha mkono wako ukamguse popote alipo. Nyosha mkono ukamguse pale kitandani. Nyosha mkono ukamguse popote ambapo ameketi. Nyosha mkono ukamguse pale katika ofisi alipo. Nyosha mkono Baba Mfalme popote, hata barabarani, wengine wanasafiri. Tunawaombea baraka za Bwana kwamba wasimame imara katika imani, na wewe Baba utawatendea makuu na utawatendea miujiza. Asante kwa maana ni Mungu ambaye unasikia, na wewe uhai milele na milele. Neno lako Baba likapata kibali katika mioyo yao, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu nimeomba, amen. Asante msikilizaji mwenzangu, karibu sana. Labda uko katika sehemu ambayo injili inahubiriwa, karibu. Sisi tunapatikana katika sehemu za Loresho, upande wa Westlands. Kwa hivyo karibu sana katika ibada zetu, na Mungu akubariki. Na wale wengine ambao mnasikiliza mbali na hamjaamua kumpokea Kristo, ni vizuri umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi maisha yako, na pia utafute kanisa nzuri ambalo Kristo anahubiriwa, no test the spirit ambayo inafanya kazi hapo, na upate kumtukuza huyu Mungu na kumwabudu na kuwa na wengine katika hali ya utoaji kwa ajili ya kutafuta baraka, na katika hali ya kuabudu katika roho na kweli kwa ajili ya kujengeka ndani ya Kristo, tunapongojea siku ya tarumbeta Kristo arudi tena. Amani ya Bwana ikae nawe. Amen.